Ibenge amhofia Kisinda CAF. Kocha msaidizi wa AS Vita Raul Shungu amefunguka kuwa kuanza kutumika kwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Tuisila Kisinda katika ligi ya mabingwa Afrika ni moja kati ya hofu kubwa ya kocha Al Hilal Florent Ibenge. Shungu ametoa kauli hiyo kuelekea katika mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika unaotarajiwa kupigwa Oktoba 8 mwaka huu kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudani ambao unatarajia kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ibenge ndiye aliyemsajili Kisinda RS Berkane ya Morocco kabla ya kuondoka kwenda kuinoa Al Hilal, na Kisinda naye akaondoka kikosini hapo na kutua Yanga. Jumamosi hii watakutana kila mmoja akiwa kwenye timu tofauti. Akizungumza na Champion, Shungu alisema kuwa moja ya presha kubwa kwa bosi wake wa zamani ni uwepo wa Kisinda ndani ya kikosi cha Yanga, kwa kuwa anaamini kutambua mambo mengi ambaye atawasaidia Yanga katika mechi zote mbili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Na nukuu alichokizungumza: "Unajua ninachokiona presha upande wa Ibenge kwa sababu anatambua uwepo wa Kisinda ndani ya kikosi cha Yanga ambaye tayari ameanza kutumika kutokana na kuelewa mambo yake mengi ya kiufundi, maana msimu uliopita walikuwa wote Morocco katika timu ambayo ilichukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Najua namna Al Hilal wanavyopambana kuhakikisha wanafanikiwa, ndiyo maana lazima Ibenge awe na presha ambayo huenda inaweza kuwa faida nyingine kwa Kisinda pamoja na Yanga, kwa sababu anaamini kwenye uwezo na kasi yake itawasaidia katika mchezo huu uliopo mbele yao, alisema Shungu. Kisinda tangu arejee Yanga kwenye dirisha kubwa juzi alicheza mechi yake ya kwanza ya ligi dhidi ya Ruvu Shooting ambapo rekodi zake zilikuwa hivi. Mchezo wake wa kwanza alikuwa na uzi wa Yanga, alitumia dakika 84, baadaye alitolewa na kuingia Dennis Nkane. Alifanikiwa kupiga pasi 47, kati ya hizo 44 alipiga kwa mguu wa kulia na 3 mguu wa kushoto. Pia alikokota mpira mara 17 huku akipiga vichwa mara 6. Alichezewa faulu 8 na alicheza faulu 1 huku akipiga shuti kali dakika 55 ambalo halikulenga lango akiwa amekabidhiwa jezi namba 29. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Jembe Yanga laingia na mfumo wa Nabi. Beki wakati wa Yanga Ibrahim Hamadi almaarufu kama Baka huenda akaanza kutumika moja kwa moja katika kikosi cha kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisio Nasreddine Nabi mara baada ya kuingia katika mfumo wake wa uchezaji. Baka tangu ajiunge na Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu uliopita akitokea KMKM inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar, amekuwa hana nafasi ya moja kwa moja huku akicheza mechi chache kwa kuanzia benchi. Mmoja ya viongozi wa benchi la ufundi la Yanga ameliambia Sports Extra kuwa beki huyo rasmi anaandaliwa ili awe mbadala wa mabeki wazawa Bakari Mwamnyeto na Dickson Job. Kiongozi huyo alisema kocha Nabi amekiri kwamba Baka hivi sasa ameshika falsafa ya Nabi kiuchezaji baada ya kuvutiwa naye mazoezini, hivyo upo uwezekano wa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Na nukuu alichokizungumza: Baka huenda akawa sehemu ya wachezaji watakaoingia katika kikosi cha kwanza cha Nabi. Hiyo ni baada ya kuingia katika mfumo wa Nabi kwa haraka na kuijua vizuri falsafa yake. Hivyo Baka ni suala la muda kwake akicheza katika kikosi cha kwanza, kwani tofauti na kiwango alichonacho, lakini umbile lake kubwa limeonekana kumvutia Nabi, alisema kiongozi huyo. Akizungumzia hilo, Nabi alisema kila mchezaji ana nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza. Hiyo ni kutokana na usajili bora ambao umefanikishwa na viongozi baada ya yeye kutoa mapendekezo yake. Sio Baka pekee mwenye uwezo wa kuingia katika kikosi cha kwanza. Mchezaji atakayeonyesha ubora mazoezini basi haraka ataingia katika kikosi cha kwanza, alisema Nasreddine Nabi. Ruvu Shooting wameloa. Yanga ameendeleza ubabe katika ligi kuu bara baada ya jana kuilowesha Ruvu Shooting mabao 2-1, mchezo uliopigwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga yalifungwa na Faisal Salum dakika 52 na Bakari Mwamnyeto dakika 71. Lile la Ruvu lilifungwa na Roland Msanjo dakika 85. Ushindi huo umeifanya Yanga kufikisha pointi 13 sawa na Simba, lakini Simba ameendelea kukaa kileleni kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, ambapo Yanga ipo nafasi ya pili.
Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Simba kuwafuata Angola kitemi. Ni rasmi, Simba wanatarajiwa kuondoka nchini kesho Alhamisi kwenda Angola katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Clube Desportivo de Agosto ya nchini Angola. Simba wanatarajiwa kuanzia ugenini mchezo huo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya kwanza ambao utapigwa Jumapili ya Oktoba 9 mwaka huu. Akizungumza na Championi, meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa wanatarajia kuanza safari yao Alhamisi kwenda Angola wakiwa na matumaini ya kufanya vyema katika mchezo wa kwanza kabla ya kumalizia mchezo wa pili. Na nukuu alichokizungumza: tunatarajia Alhamisi ya wiki hii kuanza safari yetu ya kuelekea nchini Angola kwa ajili ya kwenda kuwavaa wapinzani wetu katika michuano ya kimataifa tukiwa na malengo makubwa zaidi ya kufanya vyema. Matumaini yetu ni kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza ambao tutakuwa tupo ugenini, ili mchezo wetu wa pili ambao tutakuwa nyumbani uwe mrahisi zaidi kwetu. Tunaamini uwezo huo tunao na wanasimba wawe tayari kwa ajili ya kufurahia matokeo mazuri, alisema kiongozi huyo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliandikwa subscribe, kisha turn on all notification.